Je, lini serikali itatoa ruzuku ya nishati safi ya kupikia ili kuwasaidia kina mama wasifanyiwe ukatili na kuuawa kutokana na imani potofu?
Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali inaendelea kutekeleza mkakati wa taifa wa matumizi ya nishati safi ya kupikia wa mwaka 2024-2034. Kupitia mkakati huo, serikali imeanza kutoa ruzuku ya asilimia 20 hadi 50 ya bei ya mitungi ya gesi ya LPG kwa watumiaji wa mwisho. Aidha, serikali inaendelea na hatua mbalimbali ikiwa ni pamoja na kusambaza majiko banifu 200,000 pamoja na kusambaza umeme ili kuhamasisha matumizi ya majiko ya umeme. Hii itapelekea wananchi wengi zaidi kutumia majiko haya kupikia na mwisho kupunguza matumizi ya kuni. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Kabula.
Asante Mwenyekiti, pamoja na majibu mazuri ya serikali na maswali mawili ya nyongeza. Nafahamu pamoja na masuala mengine serikali inatoa mitungi ya gesi ya LPG ya ruzuku. Je, inatolewa kwa utaratibu gani ili wananchi wa mkoa wa Mwanza nao waweze kufahamu? Swali la pili, je, mitungi hii inapatikana kwa mawakala wapi ili wananchi wa mkoa wa Mwanza hasa akina mama wafahamu na kunufaika na fursa hii?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru sana kwa swali zuri la mheshimiwa, kwa maswali mazuri ya Mheshimiwa mbunge, na naomba niajibu kwa pamoja kama ifuatavyo. Mitungi hii Mheshimiwa Mwenyekiti tumeiwekea utaratibu, na utaratibu wa sasa hivi kila mtungi mmoja unaenda kwa mtu mmoja na inachukuliwa vile vile kwa namba ya NIDA. Yote ni kuhakikisha tunaweza kufikisha mitungi kwa wananchi wengi zaidi. Lakini kwenye kila mkoa na kila wilaya tunao mawakala ambao wana mitungi hii ambayo ipo takriban 452,000, na mpaka kufikia jana mitungi 78,500 imeshatoka. Kwa mkoa wa Mwanza tumetenga mitungi takriban 19,500, na katika mkoa wa Mwanza wakala ni Lake Gas. Kwa hiyo nimhakikishie Mheshimiwa mbunge, wananchi wa mkoa wa Mwanza ambao wanataka kupata mitungi hii waende kwa mawakala wote wa Lake Gas na watapata mitungi hii kwa nusu bei. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Asia Halampu.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi ya kuweza kuuliza swali la nyongeza. Kwanza nichukue nafasi kumpongeza Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kuwa kinara wa nishati ndani ya nchi yetu, Afrika pamoja na dunia. Je, ni upi mpango wa serikali wa kuongeza mawakala kwa mjini na vijijini kwa kuwa Watanzania wamepokea kwa mikono miwili wito wa Dr. Samia wa kutumia nishati safi na salama?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, na nashukuru sana kwa pongezi hizi kwa Mheshimiwa Rais ambaye yeye ndio kinara wa masuala ya nishati safi ya kupikia. Mheshimiwa Mwenyekiti, tayari Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati alishakaa na wadau katika sekta na tumekuwa na mkakati maalum kupitia mkakati ambao tunautekeleza wa kuhakikisha kwamba mawakala wanaongezeka hasa katika maeneo ya vijijini ikiwemo Hanang' ili kuweza kuhamasisha zaidi matumizi haya ya gesi. Kwa hiyo nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kupitia utekelezaji wa mkakati huu maeneo ya vijijini na wenyewe yataendelea kupata umeme kupitia mawakala ambao tunahamasisha wadau waendelee kuweka katika maeneo ya vijijini. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Waziri kwa majibu yako kwa maswali ya Waheshimiwa wabunge. Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, Mheshimiwa Atupele Kibete, mbunge wa Busekela.